Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Walhamdu haqquhu kama yastahiquhu hamdan kathira. Wa a'udhu billahi min sharri nafsi. Inna an-nafsa la'ammaratun bis-su'i illa ma rahima rabbi. Thumma as-salatu was-salam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ashabihi al-ghurr al-mayamin wa ba'd. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، فأما الزبد فيذهب جفاء وأما ما ينفع الناس فيمكث في الأرض. وقال الإمام علي عليه أفضل الصلاة والسلام: يطير المرء بهمته كما يطير الطائر بجناحيه. صدق مولانا أمير المؤمنين عليه أفضل الصلاة والسلام. Ndugu zangu mashekhe na vile vile walimu na wanafunzi wenzangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa dakika chache hizi na mimi ningependa kutoa mchango wangu kidogo kwa hili lilotukusanya hapa sote. Na Imam Ali alayhi salamu anasema katika moja ya hadithi zake maarufu, anasema yatiru almar'u bihimmatihi, binadamu anaweza kupaa kwa malengo yake, kama yatiru at-ta'iru au at-tayru bijanahihi, kama ambavyo ndege anaweza kupaa kwa mbawa zake. Imam Ali anatufunza katika hadithi hii kwamba kwa kadri ambavyo utakuwa na malengo makubwa ndivyo inavyoonesha ukubwa wako, na kwa kadri ambavyo utakuwa na malengo madogo, kwa kadri hiyo hiyo utakuwa ni mdogo wewe. Na pindi unapokuwa na malengo makubwa, baada ya pale ile kasi na jitihada za kufikia malengo yale huwa zinalingana na yale malengo, ukubwa wa malengo yale. Kwa hivyo mtu asifikirie kuwa mdogo na wala asifikirie kwamba kuna jambo haliwezekani. Atizame kwamba ukubwa wa malengo ni ukubwa wa mtu, ni ukubwa wa akili yake. Sasa mbali na yote yaliyosemwa hapa, mimi natizama katika engo nyingine kwamba mwenzetu Alhaji Ghulam Hussein katuonyesha njia, ndiyo kafanikiwa, kafikia hapa alipofikia, lakini katuonyesha njia. Tunahitajia shule kama hizi nyingi. Haitosheki tu sisi tukajifaharisha na hii moja. Serikali pindi ilipokuwa ikihimiza kilimo bora, ilikuwa ikiandaa mashamba darasa. Tuchukulie hii shule ni shule darasa, na hii ni kwa sababu maelezo hasa ya mambo ya maendeleo ya jamii, na pindi tunapozungumza dhana ya uwezeshaji, empowerment, unataka kuwawezesha Wamasai, Wapare, Mashia, Masuni, Waislamu, jamii yoyote ile. Kwa bahati nzuri sana katika mambo ya maendeleo ya jamii, pamoja na kuwa na mjadala kwamba je, cha kwanza ni uchumi au elimu, kilichokuwa thabit kwa wataalamu wasiokuwa Waislamu kwamba kwanza kabisa moja katika indicator za maendeleo ya jamii yoyote ile ni elimu.
Na moja katika nyenzo za kuwezesha jamii ni elimu. Sasa ikiwa hiyo ndio maana yake, hichi kilichofanyika hapa ni majibu ya solution ya matatizo ya jamii yoyote ile, ikiwemo jamii ya Waislamu. Ikiwa tunalalamika hali yetu, nafasi zetu, tumekuwa marginalized katika siasa ya nchi, katika uchumi wa nchi, katika mambo yoyote yale, na tunafahamu serikali namna ilivyofanya jitihada ya kufikisha elimu kwa wafugaji, na tunafahamu pindi tunapopima maendeleo ya nchi tunaanzia chini kabisa kutizama kiwango cha kujua kusoma na kuandika cha watu wale, ikiwa ni indicator ya maendeleo ya jamii. Na kwa bahati nzuri zaidi ni kwamba Mwenyezi Mungu aya ya kwanza alipoishusha alimwambia Mtume na akatuambia sisi sote, iqra bismi rabbika alladhi khalaq. Na Mtume akayafanya hayo kwa mateka wa vita, kwamba kujikomboa gharama yake ni kuelimisha Waislamu. Kwa hivyo alichokifanya mwenzetu tunakipongeza, lakini ni picha na taswira ya jambo ambalo linatakiwa liigwe na jamii zetu zote. Tunahitajia shule kama hizi katika maeneo mbalimbali kwa ajili ya ukombozi, si wa Muislamu tu, kwa sababu anaweza kusoma kijana hapa asiwe Muislamu, lakini atakuwa amejua Uislamu ni nini. Angalau atasema kinachosemwa dhidi ya Uislamu sivyo. Kwa hivyo nilikuwa natizama kwa upande huo. Nukta ya mwisho tu ya kumalizia, moja katika bidhaa adimu sasa hivi duniani, bidhaa adimu kuliko zote ni maadili. Ndio tatizo kubwa. Na mara nyingi tunasema uchumi bila maadili ni maangamizi, na ndipo tunapoona uchumi wa kibepari namna unavyoleta maangamizi, kwa sababu hakuna maadili katika uchumi ule. Riba ni moja katika machinjio ya binadamu, na uchumi huu umesimama katika riba. Natoa tu takwimu haraka haraka kwamba mwaka 2009 ripoti ya Umoja wa Mataifa inaonyesha kwamba asilimia 44 ya utajiri, uchumi wa dunia yote kwa ujumla unamilikiwa na asilimia 1 tu ya matajiri. 2014 ikaonyesha kwamba asilimia 48 ya utajiri inamilikiwa na asilimia 1 tu ya wakazi wa dunia. Wakasema 2016 itakuwa ni zaidi ya asilimia 50, haipungui, inakwenda mbele tu. Kwa hivyo uchumi bila maadili ni maangamizi, siasa bila maadili ni mchezo mchafu, elimu bila maadili ni maangamizi. Na ndivyo tunavyoona kwamba elimu inatumika kama kisu cha kumchinja binadamu. Tunapokuwa na shule ambayo mtu anasoma masomo yake, lakini na wakati huo huo anamtambua Mungu, hii ndiyo bidhaa tunayohitajia. Product yake ndiyo mahitajio ya dunia ya leo, elimu na kumjua Mungu. Namalizia, siku moja tukizungumza kuhusu masala ya utandawazi, ilikuwa ni mahojiano. Bwana yule anayehoji mwandishi wa habari akaniuliza kwamba je, shekhe, tunaweza kushinda sisi watu wa ulimwengu wa tatu kupambana na ushindani huu wa bidhaa ambazo zina viwango kutoka katika nchi zilizoendelea? Majibu yangu yalikuwa hivi kwamba dunia hii ya utandawazi imetuweka wote kama sawa, tushindane, aliyekuwa ICU na yule ambaye ni mzima anayefanya mazoezi. Na hatuwezi kushindana kwa sababu ya hivyo tulivyowekewa kwamba wenzetu wameendelea, sisi hatujaendelea, kisha tunashindanishwa, bidhaa zetu ni duni. Lakini sisi kama Waislamu, pamoja na kuwa utandawazi umevaa vazi la kibepari huu wa sasa, kihistoria kuna wakati utandawazi ulivaa vazi la Kiislamu katika kipindi cha Islamic Golden Age, wakati Waislamu walitawala Ulaya na sehemu nyingine kiasi miaka 800. Lile vazi la Kiislamu ndio lilikuwa linaenea, na mzungu akitaka kujua Kiarabu ndio ustaarabu. Sasa majibu yangu yalikuwa ni kwamba Wakati ambapo bidhaa zao zina viwango na sisi tuna bidhaa zenye viwango pia tunaweza kuziuza katika soko hili. Tatizo letu ni kwamba hatujui namna ya kuziuza. Bidhaa ya maadili, utu, akhlaq, ambayo haipatikani kwingine. Na kwa bahati mbaya kuwepo kwa baadhi ya Waislamu ambao hawaiuzi hii bidhaa, wanaleta bidhaa feki wakionyesha kwamba ni bidhaa iliyozaliwa katika kiwanda cha Uislamu. Sasa tunaweza kuuza bidhaa hii. Hakuna haja ya kumwambia mtu mwingine dini yake ni potofu. Kuna haja ya kuonyesha utu na maadili kwake tu. Hakuna haja ya kusoma aya za Qur'ani na hadithi nyingi. Kuna haja ya kuishi kiutu na kibinadamu na binadamu wengine, kwa sababu tumefikia mahala binadamu anamnyemelea binadamu mwingine na kumkata kiungo chake na kukimbia nacho. Hapa ndipo tulipofikia. Kwa hivyo namalizia kwa kusisitiza kwamba mimi binafsi kama mmoja katika watu walioshiriki kualikwa tangu mwanzoni mwa shughuli hizi, nimefarijika sana, lakini zaidi ya hapo nimejifunza kwamba tunaweza, na kwa kuwa tunaweza, mwenzetu katuonesha njia. Sasa tusikomee hapa tu kushangilia, tumuige, tupige hatua, lakini na yeye aendelee afike hata kuwa na college, kuwa na university. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.
إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان تأتيني، فكيف أجيب يا ويحي؟